Wagwan, wagwan, wagwan wadau.
Wagwan, wagwan, wagwan again. We are here at JKUAT.
JKUAT live kwenye ground, JKUAT live kwenye ground. Hello. Welcome back guys, it's your boy Eyes of Juja ndani ya Zetu Zetu TV. So if you're new to the show, make sure umesubscribe, like, share and comment. Hujajiintroduce babu, hujajiintroduce. Mafans watakuwa wanauliza wewe ni nani?
Utakuwa nauliza mimi ni nani?
Wewe ni nani bana?
Okay, kwa majina naitwa Lewi ama Nairobi Celebrity. So kwa
Celebrity wa Nairobi.
Celeb mwenyewe hakuna mwingine, ni mimi tu.
Noma sana. So guys, leo tuko kwenye show na kuna a lot of disturbing stuff happening around.
Manze,
People are like kuna a lot of blame games. Nacheki.
Ni ukweli.
A lot of blame games kwa industry and having a lot of blame games kwa industry. So we are yet to know like what's really happening. Shida inakuanga boy child ama shida inakuanga girl child ama sote tuko na makosa ni ila hatuwezi take accountability.
Bana bana.
Wewe unaona aje?
So mimi naona okay, hauwezi sema ni boy child na hauwezi sema ni girl child. Juu hii kitu inakuja sometimes, kijana anaweza kuwa ameaffectiwa in another way, unaona?
Mbona?
Na pia dem anaweza kuwa ameaffectiwa in another way pia.
But kukuwa affected in one way or the other doesn't necessarily have to make you kind of nonchalant or toxic. Uletee mtu hizo drama zako. Yeah, I mean, like you have to be the change. Like wewe ndo unafaa kuwa change, like ulikosewa ndio, but sasa yeye ndo alikosea, si mimi.
Yeah, ni ukweli.
Yeah, like you carrying over the grudge over past blah blah blah. Ulihurtiwa last year kidogo kidogo ndo umeniletea trauma zako. Dem alihurtiwa akakuletea, wewe ukahurtiwa unampelekea. So what's not happening?
Okay, unajua kuna wase wengine watu hawajaumbwa wakiwa wanafanana, unaona?
Yeah.
So kuna ule mse mwenye anaekanga hiyo grudge, hiyo ni kitu inatokanga kutoka kwa lineage, unaona? So unapata like dem aliachwa kama last week, si ndio?
Yeah.
Bado huyo mse ikikam this year, next year, next year but one, itakuwa tu bado grudge. Kwa hata uende Mombasa ama uende Kisumu, mkiwa ipatana itakuwa tu ni grudge.
So ndo maana tuseme sasa like that's why we have toxicity in men, ile wanaitanga toxic masculinity na ego in women.
Yeah.
Like, but I think like haita hiyo kukua egoic, the female ego and the male toxic masculinity.
Okay, so like kwa ego kwa female, you know females huwa wanakuwa haraka kuliko men. Very fast, very fast. Si unaonanga hata mkiwa like ukisoma ulikuwa unaona most of the girls wanakuwa haraka kuliko vijana, si ni ukweli?
Ile fast maturity by the way.
Si ni ukweli?
Yeah.
So ule mtu venye anaenda akikua, anaendaga bado akiform ego.
But mbona dem form ego? Like mi like vile nimegrow nikijua like kuna ile submission, ile like more kinder, more submissive, more polite, more calm. 'Cause ego in women, we ego kwa madem ni mbaya.
Ile mbaya, ile mbaya kabisa, ile
'Cause mi najua like madem, like dem akileta akiingiza ego, kuna validation, kuna madharau, kuna kiburi, pride, class inapanda.
bana, kabisa. Class inakuwa juu.
I don't do broke boys. I'm like, yo.
Broke boys aje sasa wala
'Cause hadi nafikanga tu mahali dem anakuwa manipulative.
kabisa.
Like hiyo ego ikiingilia hapo inakuwa manipulative na haikuji na accountability.
Wala.
Dem ana feel like I need to validate myself, I need to be correct, you need to be wrong. Wewe ni mwanaume unafaa kuwa wrong. Like mimi siko wrong.
Unafaa kuwa wrong. Yeah.
Wewe ndio kuna makosa hapa, so mimi I'm just a girl. Like mimi ni dem, wewe ndio kuna makosa. So like there's nothing we are talking about here. So like it's so concerning and so alarming.
Yeah. So mi naweza ku nini, naweza sema like ukisema about Dem kupata ego, nimekwambia first thing, wasichana huwa wanakuwa haraka, si ndio?
Yeah.
Ukifika mahali wanaona like vijana wanakosea, plus wamesapotiwa sana na community kuonyeshana like dem hakuangi na makosa, ni tu boy anakuanga na makosa.
Like mbona watu wa grow hivyo? Me like naonanga like we need to grow like
Okay, no. Siku hizi hakuna gender equality, hakuna, hakuna.
'cause since back in the days kulikuwa na say, mwenye ako na say, mwenye anafuata.
Kulikuwa na
Sijui kama, yeah, to some extent tunafaa kuwa equal, men and women should be equal, but to other extents I don't think kama tunafaa kuwa equal, like 'cause me as I know, mimi najua dem haezi kuwa na boy mwenye wako na the same say.
They should be Hakuna.
Dem na boy, like a lady wants a guy mwenye atamwambia, "You need to do this, this and this needs to be done." Siwezi ita controlling, but mtu ako na say, mtu anaweza kuguide, like upstairs uko more than her, 'cause hapo sasa ndo history ya naitwaje, independence and submission inaingilia.
Mtu tu ako na say,
Both people, they want to be independent, but to some extent they feel like siwezi kuwa submissive kwako.
Huwezi kuwa submissive.
Nikikuwa submissive kwako utanitumia,
Yeah. Na hivyo ndivyo na hivyo ndivyo generation iko, unaona?
utani manipulate. Like what's not happening?
Hii generation yenye tuko iko hivyo, na unapata most of the boys wanaumia. Most of the boys wanaumia. Men huwa wanaumia sana tena sana. Si ni ukweli?
Yeah, it's very true and it's so alarming.
Juu like community imefanya ladies wakuwe wao ndo wenyewe.
Very vulnerable.
Yeah.
Like yeye ni mayai, like akiguzwa tu hivi kanapasuka.
Yeye ni mayai. Yeah. Kwa hivyo ukienda kwa gari leo, enda bila pesa. Enda leo bila pesa kwa gari. Enda uingie, upande uende mpaka wapi? Hata utafika mbali. Fika tu huku juu tu karibu na tao. Useme aje sina fare.
Hauna fare mbona?
Utafanya nini?
Wewe ni mwanaume, unakosa aje pesa?
Eh, wewe ni mwanaume. Si utapigwa?
Like inafikanga point like mwanaume, like the world is so harsh to an extent that no one cares about what you're going through, but more of what you can provide. Dem is for the ladies, it's all about how pretty you are and how much umebeba kiasi gani, umebeba kiasi gani, umebeba kiasi gani, mm?
Umebeba kiasi gani? Huku nyuma na pia mbele.
Mwanaume umebeba kiasi gani mfukoni? Uko na shinga, uko na dola ngapi?
Ngapi?
For a man life is so hard to an extent that kama huna kitu mfukoni, ai, unatoboa unaenda wapi?
Autoboy.
Vumbi, unatoboa unaenda wapi?
Eh.
Unatoboa unaenda wapi? 'Cause inafikanga point hadi like there is nothing like 50-50.
Hauwezi toboa. Nothing.
Hakuna kitu kama 50-50. Though hadi mi believe in 50-50, but we need to help each other. 50-50 si ati ni mbaya, but we need to help each other. Like I got you, you got me. Like kama dem amekam kama saizi for example mko campus, like you're dating, I don't see the essence why dem anafaa kusema eti we can't do 50-50 and both of you mnategemea wazazi.
Mko hapo mnategemea wazazi, yaani mnaweza lala njaa na asitoe kitu na akona pesa.
Mbona? Like why? Mimi usikii, like mimi ilifikanga point fulani nikasema like we need to have each other's back. If you don't have my back, then step out of my life, man.
Step, yeah.
'Cause mi na feel like nikikaa na dem, you need to be adding something to my life.
Yeah.
Mi niko na show, mi niko na shoots, nafanyanga videography, nafanyanga shughuli mingi mingi hapa kule hapa kule. So I feel like I need you to be there.
Yeah. Supportive.
Yeah, support yenyewe si enough. Dem anataka kuwa supportive kwangu emotionally, blah blah blah, then all of a sudden mimi nafaa kuwa your financial bank, your bank.
Yeah.
Mi nafaa kuwa your bank. Naget? Haita make any sense, like totally.
Haita make sense.
'Cause I remember like some time back, ilikuwa I guess last year, yeah, last year nilikuwa nabonga na this fine shori. Nimepatana na dem kutoka side za Embakasi. Then tell me why na vibe na udem, tume vibe, tume vibe, tume vibe, vibe imejipa hapo, unacheki, yani dem hatujapatana bado.
Mmevibe. Na venye inakujanga wala. Eh.
So ile Tulikuwa quite a distance na mimi niko mashughuli huku Juja, ye mashughuli shughuli huko, so hatungepatana ile that fast.
Yeah, Mungu.
So vile masaa imesonga, tunaendelea kujuana, tunaendelea kujuana. Though dem alikuwa ni ufala ya late replies. Ile like wale mademu wanapenda kusimpiwa.
Oh,
Ile like umuonyeshe how important she is, like yeye ndo gem.
Umwambie poa.
Wewe Bas, hizo upuzi. Sasa I'm like, tunafaa kuwa equal in a way that you show mutuality and I'll be there.
Yeah.
Si ati unionyeshe vile unaweza snob ndo mimi nionyeshe availability yangu. Then I'm like, hey, what, you know what, me I actually siwezi manage, siwezi tolerate hiyo upuzi yako, like venye una act like ni kama mi ndo nakuhitaji, mi ndo nakusimpia. Mi nilimwambia hiyo ni upuzi.
Hiyo ni ufala.
Let's do this. Kama hauko interested, we ni show, mi na step.
Yes,
Mi na step. Then all of a sudden dem ako zile za, "I'm sorry, you know what, let's try this one more time, let's do this, tuanze kuongea vizuri, back to the drawing board, let's take this serious, tuone itakuwaje." I'm like, you're speaking sense.
Ungempea chance.
Nikamwambia hata tuijaribu tujue itakuwa aje.
Second chance now.
Sasa nikamwambia okay, sure. Nili assume red flag. Unajua mimi sipendangi upuzi ya mimi na kutext ile unaulizwa, is she texting or is she just replying? Wewe ndo una text, yeye kazi yake tu ni kureply. Oh, si yeye anakutafuta pia yeye. Nikamwambia haina shida, tubonge. Then after kubonga, mimi napimanga dem hapa. Brains. Do you got brains, man?
Yeah.
Tunaweza jengana. Then ako zile za, you seem like a nice guy, tunaweza juana more, maybe date or something like that. I'm like, okay, sure. So my biggest question inakuanga kwa dem, what do you offer?
Dem sasa si unajua, msichana ni ngumu.
Wewe dem unaleta nini kwa meza? Wewe unaleta dem nini kwa meza?
Kwa msichana, okay, nowadays kwa msichana, ondoa kwanza kitu ya kwanza haizi leta kwa meza, pesa.
Ah, toa 50 yako hapo, toa 50 yako hapo.
Pesa huwezi, haizi leta. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pesa haizi leta.
Hiyo nao by that.
Na ule si eti amekosa, ako na do. In fact anaweza kuwa na pesa mingi hadi kukuliko.
Tajiri, mtoto wa bilionea.
Ako anaendesha Audi huku nje. Na wewe uko na nini? Kijana uko na bike.
Noma sana.
Eh? Lakini hawezi leta mpaka shilingi. Yeye anakuwa anatua na fuel gari yake, anatoka anaenda. Wewe Utadu, ende uwekeshe bike yako oil.
Yeah, that makes sense.
Pesa zenye utapata leta kwa nyumba mkule.
Pesa yako ni yetu, pesa yangu ni yangu. Then so I was really open about it. Nikauliza dem like, what do you want me to do? Like tukiingia kwa relationship, like what do you expect from me? Like expectations zako ni gani? Ndo nijue like where to start from and what I should really do. Yeah. So the lady was so comfortable, akaniambia, oh, you know Gama, mimi nataka ukuna like emotional blah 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 blah, you be there for me, attention. Nikamwambia done. Dates, gifts all the time. Akaniambia you should be sending me money kila saa, eti a minimum of 1000 shillings per week, eti for my blah blah. Akanitajia vitu hey, Liza linaandikia hapo we refu.
Ndio ukashangaa hii, ai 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 ai.
So mi niko zile za oh, so hizo zote ndo nataka. Haya, nikamuuliza sasa, vile umesema hizo ndo vitu mimi nitakuwa nakufanyia, okay, back to you, wewe utakuwa unanifanyia nini?
Nini?
Yeah, like that's the big question, like wewe utanifanyia nini? Mimi ushaniambia my part, nikuwe nakupeleka dates, hizo vitu zote naona sawa, utapata.
Sawa, hizo utaplay. Hizo utaplay, sawa.
Wewe utakuwa unanifanyia nini?
Yeye sasa nini?
Wacha mtoto wenyewe ni hit na kitu sitawahi sahau kwa maisha yangu, haki ya mama, nikasema wasichana ni watu wapuzi sana. Ati I'll give you emotional support. Am I depressed?
No.
I'll be there for you when you need me. Oh, what are you talking about?
Si mzazi yako hapo atakuwa.
Shida zako ni pesa, mimi unataka kunipea emotional support. Juu umesikia niko depressed ama niko lonely, si ndio? Ati I'll give you emotional support, I'll support you in your work, I'll What are you talking about?
What are you talking about?
Mimi nilimwambia other than kinembe to, oh, hiyo jina ni mbaya.
Ni mbaya.
Other than coochie. Other than coochie, what else are you offering? Nikaona tu dem like reasoning yake hatuwezi saidiana. Vitu anaweza offer na vitu mimi nataka like
Hakutaja pesa mahali kwa hizo story zake.
hatuko any close. Dem angeniambia, "Oh, I'll be supporting you on your content creation. Nilisikia unataka Canon, unataka Sony. Nitakushikia hiyo. Nitakushikia." Hapo tungekuwa tunaongea.
Ama atakuwa like anakusupport transport. Unajua kuna mahali unaendaga.
Eh, unajua hiyo ndo kushikilia, mimi nakushikilia huko na kushikilia hapa.
Kushoot. Hiyo sasa ndio 50-50 yenye ulikuwa unasema.
Hiyo ndo sasa, hiyo sasa ndo mimi hiyo 50-50 naweza kubali. Si 50-50 ati hadi dem akikuja sleepover, dem anakuja sleepover anakaa kwa bafu. Na kumbuka venye shower inakunywanga moto. Shower inakunywa moto vibaya sana.
Vibaya.
Mtoto wenyewe ametoka ametoka mtoto wenyewe ametoka sijui side za sijui West ama sijui Kahawa Sukari.
Sasa umelipia tu ka token tule tumepata tu.
Amekaa bafu anaoga anaoga nadhania kwani uko kwa mansion.
Unashangaa nini?
Unashinda kwani KPLC ni yenu. Hey.
Na ni kale tu ulipata maybe ukakata kukula supper uweke nini? Token.
So hiyo point ya 50-50, it makes sense as long as we are not married.
Yeah, sure.
Spend on me, I spend on you.
Sure.
Do this, I'll do that. Assume me na kusahau.
Hivyo ndivyo kunaendaga.
How does someone, hadi hii ina happen, hii inafaa ku happen on both sides, dem ama boy. Dem ukilengwa na boy, step.
Ni hivyo tu.
Story mingi mingi, "Hey, hey, hey, you are assuming me." Step, ishia, enda home.
Ni drama.
Like, what are you saying, man? Ishia, enda home. Like kama mtu akupay time, step. Kama mtu anadu kitu udai, step. Story na dem kukwambia eti, "Oh, you are a man, you will fix yourself." Ishia. Kama dem haizi kuwa emotionally available for a guy, pia yeye aishie.
Ni kweli.
Cause we need to have this tutoe hii toxic mentality kwa kichwa na ego, the female ego. You have to be there for me and I have to be there for you. Ni commitment, si agreement. Hii si deal tumesign, hii si contract.
Yeah.
Yeah, ni the bare minimum you do, the bare minimum I do. Nikitoka nje, nikienda kama shopping zangu, shughuli zangu tu kwa maraundi raundi, nikirudi kwa nyumba nasema aje, lazima nibaie manzi yangu ka ice cream, lazima nibaie manzi yangu ka chocolate. Nacheki ni ile kumsurprise kiasi, unaget? So there's no way yeye pia atasema eti yo, mimi najua maboya wapendangi ice cream, ulibuy nikakataa nikatupa. Yeah. Jiulize hiyo swali, ulibuy nikakataa nikatupa.
Tena unasema maboya wakulange ice cream, kwani inatengenezwa ya kina nani?
Ili inaweza kina nani? Imeandikwa hapo for girls only. Unajua hizo ndio vitu tunasemanga mademu wanafaa kuwa considerate nazo pia wao.
Sure.
Like fanya kitu akukataze, akuambie mimi pika, enda buy nyama choma mpikie, aseme sikulangi nyama choma.
Na pia wewe uko na Na pia wewe unafaa kujua kenye unafanya si kitu wrong.
Exactly.
Unaona?
Like as unajua mimi nasemanga it's always the thought that counts.
Yeah.
Dem akienda akubaie Crocs. Shida si eti upendi hizo Crocs.
Si ndio?
Shida is the thought alibuy. Hiyo kubuy sasa ndio ina make sense. Hiyo ndio una feel enyewe umsali nifikiria. Una get?
Ni kweli.
Yeah, that makes a lot of sense.
Sure.
Cause hii mambo na 50-50 50-50 blah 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 blah.
Ah.
Do I do. You don't, I don't.
Yes, sure.
Ukinisahau na kusahau.
Pia mimi nakusahau hai. Hapa hatushindi tumewekana ekana ati sijui nini.
So tunaekana nini?
Ehe.
Wewe kama unaenda, wewe kama ni wa kwenda enda.
Hapa okay, generation yetu uko si ile like ya kushinda umesimpia hapo.
Na kusimpia mbona?
Na kusimpia
Hawa wasichana wengi kwa ground hivi ufanye upuzi aenda home.
Enda home.
Wasichana ni wengi bana.
Ni wengi.
Ukifanya upuzi, ukifanya upuzi enda home.
Na waisha wanazaliwa daily.
Katoto ka 207 kanakuja hapo fresh. Fresh. Katoto ka 208 209.
We, lakini hiyo ni we, hiyo ni we.
Ndio maana nasema of late commitments venye men are becoming more toxic and women are becoming more egoic. All of that toxic na ego ina channel to inakuja to some energy hapo yenye ina break something called bonds.
Yeah, sure.
Bonds zinaacha kuwa formed. And the more bonds zinaacha kuwa formed, what forms? The urge of sex without commitment.
Sure.
Naget? So ukikuwa na the urge of sex without commitment, what's there? It's hoism.
Unajua hii inakuja like unataka kulipisha. Eh? Unataka kulipisha. Yani uko like ni kama uko na machungu, unaona?
Bana.
So like sasa unataka ulipishe, so utafanya nini? Tenda useme tu we tupatane, tupige shughuli, wewe tu.
Ndio maana siku hizi unaweza pata tule mtu saa hii. Saa hii kitu saa 8 tu mchana tu hivi unapata tu na mpoa. Una vibe na yeye tu.
Sasa kutoka tu hapa kwa isho utoke tu.
Unatoka tu hivyo unacheki tu kampoko zile za ule ameiva, god damn. Unakavukia tu hivyo, hey mambo, unaenda wapi? Eti naenda kwenda hapa mbele. Si tuendanishe hivyo. Story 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 story, si basi tunaweza pitia kwangu hivi.
Ai.
Unapata mmepitia kwako, mmepika lunch.
Ai.
You know how it goes.
We, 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 we.
So like I'm like everything is becoming
What about after that ni nini? What next?
What next? Ati what are we? What are we? We are strangers. Tumepatana kwa barabara tu saa hii. We nani?
We ni nani?
We nani?
Mi sikujui.
Mimi sikujui.
Na wewe unijui.
Unapata umemaliza tu na dem alafu unamuuliza, by the way unaitwa nani?
Hata hujamuuliza jani yote umeenda naye mpaka home.
Unamuulizia jina wapi? So ndo maana nakwambia. So of late, like, it's more about the urge of sex without commitment. Like they just want like we tu nikule. Dem ako zile za we tu nikule. Boy ako zile za we come tukulane. What about the commitment part? Zai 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 zai. Dem ako zile za ile the fear of commitment. Mtu ako zile za ah, hizi mimi tukikuwa committed na wewe, hapana, wewe utanitesa. Ati yo wewe uko na mambo mingi, wewe unajua wewe ni ka celebrity, uko na tudem ka 1000 kwa DM. So like watu wako zile za what are you talking about?
What are you talking about? Na ndio maana unapata siku hizi vijana wamegeuka ile design yenyewe, hawataki hadi kukua like focused na dem moja. Hawataki kukua focused na dem moja juu like ni kama like wanainfluensiana ikuwe like ati wewe lazima ukuwe na body count mingi, eh?
Yaani si shida, unajua it's more about vile tu watu wanabebana. Unajua unapata uko na kama tuseme dem na dem tu, for example ni dem ako toxic. Una get? Ni dem mwenye anapenda sherehe, anapenda tu vako zake zake tu, like ako all out, all hanging, shughuli tu zake zake. So kwa zile za umsa ako unavailable and masaa namuhitaji ako very off. Masaa simuhitaji ndo anakam, but anakuja on a brief notice. Nacheki. So like mtu ako zile za what am I going to do now? Na sasa naenda kudu. Let me just go out pia. Let me link up with some nice shori to vibe.
Hata watalinkia kwa nyumba yake.
Tuna link to place yote tu. Bora tumelink.
Hata ikakuwa BNB ama
Na ukipata same situation imehappen kwa dem, boy ako unavailable, boy ako busy, kazi kazi, very unavailable. Dem naye ataruka.
Lakini mimi nikianza kuona unasema ati sijui hauko available, hiyo ni red flag.
Hauko available unafanya nini?
Unafanya nini? Kuna mchana, kuna mchana, kuna usiku, kwani unafanya kazi hadi usiku?
Unafanya nini? Kuna usiku, uko busy hadi usiku.
Kama uko kazi.
Wewe toka hapa.
Unajua vitu zingine nashangaga sana. Unasema uko available. Kuna mchana kutoka 6 to 6, let's count kutoka 6 to 6.
6 to 6 unafanya nini?
Unafanya nini? Usiku unafanya nini?
Unafanya nini? So
Kwani ulilala nje?
stories zingine nazo zimaking sense. Availability ni kama mtu anakuprioritize. Mtu kama akuprioritize, trust me, utakula mabizi hautaamini. Busy nazo utazikula zote. Uko wapi? Niko busy. Uko wapi? Niko busy. Uko wapi? Niko kazi.
Na sasa hizo labda
But kuna watu wako genuinely very unavailable. Mtu kama mimi sasa unapatanga nimeamka asubuhi shughuli mbili tatu hivi, saizi niko show tena baadaye hivi nina errands hapa kule, errands hapa kule. Hadi masaa ya meetup sometimes inakuanga trouble.
ngumu.
But naweza make time.
Unaweza make time.
Exactly. Naweza make time. Sasa niko ile siko, niko 10 minutes kwani nikuja kukosa?
Hauwezi kosa hata 10 minutes. Hauwezi kosa.
10 minutes unakosa aje?
Unakosa aje?
So but hiyo mi kitu inani worry sana saizi, the urge of sex without commitment. Like people don't want like ile nikuwe under you. Mtu ako dem ako zile za Jonte, mimi nakudai, but story na relationship, ai, ai, ati unifungie ulikuwa unaniambia eti nisifai kwenda sherehe, sifai kusmoke, eti sifai kuwa na hangout na maboys, sifai ku hapana.
No, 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 no. No, no, no.
Like mtu alafu na boy naye ako zile za mimi wacha tukulane tu, hit smash To pause, tu nikikuhitaji tena ukikuwa zako zako, ukiwa motoni, just holler me.
Pass.
So like watu wako na hiyo urge ya like I don't need to be under a commitment to have some stuff. Mtu ako single lakini ako na furaha ya mtu ako kwa relationship ya miaka 8. The world is so cooked.
It's cooked.
The world is so cooked.
Wewe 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 wewe.
Mimi na ilifika hadi mahali nimeanza kuogopa. Nimeanza kuogopa like if commitments are fading away, what's left?
Nothing.
Nini iko left sasa?
Hakuna kitu iko left.
'Cause kama dem ako single na bado body count inaendelea kuongezeka. Boy ako single na body count inaendelea kupanda.
Inaendelea Eh?
Sasa mwenye ako kwa relationship ndo ako safe kweli? Huyo mwenye ako single ndo anamkagulia manzi yake poa.
Si ni ile wewe mko na yeye sahi.
Ana revise chapter na wewe ndo uko hapo na guide.
Ndio, jioni.
Wewe ndo driver lakini conductor ndo anakujazia gari.
Jioni msichana anakuja tu kwa nyumba mnaongea. Ah, mchana busy.
Hey! Mchana ako busy.
Ako.
Mchana ako busy, ako kwa Sami. Ka Netflix mdogo mdogo hapo basi. Sherehe sherehe sheria.
Inakuja kuleta inakuwa machozi walai.
Mchezo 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 ni ya tauni, mchezo ni ya tauni. Welcome to town, welcome to Nairobi.
Na ndio maana Unapata like most of the vijana siku hizi wale wengi wamekuwa wanauana na kupigana sana sana juu ya wasichana.
Usiwahi fanya makosa kama hiyo. Usiwahi piga mwanaume mwingine ati fighting for your woman. Kama ni wakuenda ni wakuenda, wakudumu watadumu.
Wakudumu Kweli.
Wakudumu watadumu. Yeah.
Ni
'Cause mimi nilisemanga usiwahi kama ni fanya makosa zote kwa hii dunia, but usiwahi fanya makosa ya kupiga mwanaume mwenzako ati juu ya manzi, usiwahi. 'Cause decision ni ya dem. Dem ndo amedecide kuendea huyo mtu mwingine. Dem sana date.
Na ni kweli.
Si amekubali kwenda huko. Ibaki hivyo.
Wewe muachie tu si.
Mimi hadi nitoke hapa kwa show nipate manzi yangu kwa gari hapo hapo kwenda hapo mbele kwa road. Nimpate ndo anashukishwa kwa kibenz. Unakubali.
Sasa
Manzi yako anashukishwa kwa Audi, anakuambia ni anko yake. Kubali, ni anko yako. Ni anko yake. Unakubali.
Hapana, hiyo haiwezi kubali.
Hata nikwambie kuna vitu zingine tu ni sad truths, but enyewe unaona ni ufala maana anakubeba, but usiwahi jidegrade eti uende ku cause drama.
Okay, mimi naweza sema.
Kubali, step, enda home.
Okay, mimi naweza sema dem amekuja home. Ameletwa na Audi, si ndio? Haya, ametoka na shopping. Amekuja na pesa. Kama amekuja nazo, sawa. Well and good.
Ah, zi. Hiyo ni umalaya. Zi. Zi.
Sio malaya.
Mimi siwezi kubali.
Mimi naweza kubali.
Unataka kuniambia manzi yako ende Kilimani agongwe, alafu akwambie babe, kuna kambaba fulani hapa kako 30, 30, 34, ni young boy, ako na mansion, ako na gari na ako na watoto wawili, ameniambia eti anaweza nipea do, it's just for a night, akuja nyumbani na 50K. Utadu?
Hey, mi 50K naitikia bro.
The world is so cooked.
Hey, bro.
Ai, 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 ai.
Unajua sasa ni hali.
Azi, Mi siwezi promote umalaya.
Wewe huwezi kubali. Kwa nyumba
Walai, zi.
Kwa nyumba yako
The moment manzi yangu amestep nje ameenda kukuliwa, ni hivyo.
Ah, okay. Haujamuoa, si ndio?
Sisi tunakuoana. Like mi na heri tu respect hiyo bond. Mimi heri tu hadi manzi basi adinyo for free. Ulipo ndo unajua kudinywa ndo upewe do, we ni ho.
Eh, hiyo ni umalaya.
Hiyo sasa unajua ushaeka price. Ushaeka kuchi iko na price. Hadi dem akuliwe, abaiwe chipo akuliwe. Ameweka price, price yake ni chipo.
Ni ukweli.
Hiyo ni kuweka price, nikaubaie dem saizi Coke alafu akupe. Hiyo ni nikaa dem akuite kwake akupikie food alafu akukule. Dem pia anaweza kukula. Hiyo price yako ni food.
Anaweza kukulaje?
Ai ai,
Hapo sijashika.
Dem akiweza kukula buda. Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya bro.
Ai, ai.
So nakwambia kila kitu iko na price. Heri tu ikue normal tu agreement, like tu mlikuwa tu mna vibe, then situations zikawapata tu after mna watch ka movie hivi ikaenda, but ikuwe at a point that umespend ndo ukakula. So Mi nilisema ikifika point yenye you have to offer something ndo upewe kuchi. Step.
Step.
Step, because what are you doing? Kwani tuko busy?
Hatuko busy.
Kama like you have to do something to gain it, achana tunayo. It has to come naturally, like ile dem ana feel like umse like ako worth it. Si eti umse ana spend enough to be given. Na you are mentioning your price na unauza. Unaona?
Yeah.
Nikibuyia mpoa chips ya 150 na kasoda Del Monte pale, alafu nimalize nikiwa nimemchipo. Huyo mchezo ya town, mchezo ya town.
Hiyo ni mchezo wa town bana, walai.
Aya, zi bana. So like lazima mtu akue like ako place fulani, like we have to reason together. Like lazima nione value yako na wewe uone value yangu.
Value yangu, eh.
Because ikifika point like we have to spend ndo to gain these benefits, you are a hoe, hoe, hoe.
Yeah.
Hoe, hoe. So like ifike to point like things come out genuine. Mi hadi saizi nimeanza kuogopa hizi vitu, the urge of sex without commitment. Watu wanapeana sana, watu wanapeana sana.
Sana.
Game iko kila mahali, friendlies, hey, far from home, homecomings, hey, ni mingi man.
Home.
Home and away, home and away, kila kona. Because as long as vitu ziko mutual, uta benefit sana.
Uta benefit sana.
Na saizi lazima dem pia ya spend. If I spend, you spend. If I do, you do. If you don't, I won't.
Yeah.
So like lazima pia wewe uonyeshe efforts. Efforts has to come from both sides.
Sure.
Has to come from my side, has to come from your side. If I spend, you spend. If you spend, I spend. You take me out. Panga hadi we dinner date.
Yeah, panga pesa.
Panga.
Tuende Mombasa.
Nipeleke mahali tunasema tunaenda kuspend pesa kwa hoteli fulani na ni wewe unalipa.
Kabisa. On your bill.
Exactly. Kuja kwangu sema nitakaa for 2 days nalipa stima. Ona kama wangu ni kama umekuja BNB.
Pesa yenye tulilipia ndo unakaa nayo.
Exactly, like doesn't make any sense.
It doesn't.
So like saizi everything has to be mature. Like we are grown ups. Kila mtu anajua chenye anataka and we know like what we need to be doing.
Sure.
Saizi tukianza kuzungushana zungushana hapa nje, mchezo ya town, mchezo ya town, we will be wasting each other's time.
Wewe ukuwe mjanja, mimi nikuwa mjanja, alafu.
Exactly. Alafu haiwezi happen hivyo.
Haiwezi
Ati uko hapa ku benefit, mimi naenda losses. Doesn't work that way.
It doesn't work.
Mimi napata nimespend pesa mingi mwezi mzima kwako, you have never spent anything on me. You have never. What have you bought for me? Nothing.
Nothing.
So like saizi mahali imefika, like we need to be open. We need to open, man.
We need to be open.
We need like saizi the level of maturity we need to be upgrading inafaa kuwa next level.
Yeah, sure.
Anyways, my good people, it was your host, Eyes of Juja, and as usual, make sure to hit the subscription button to catch all our episodes on ZETU ZETU TV. Follow me on Instagram, Eyes of Juja, TikTok, Eyes of Juja. Big Farm.
Okay, thank you so much for the section that we had. ZETU ZETU TV. Lewi, we out.
Wagwan.